Mwili wa Kristo ule mkate, au ni chakula cha rohoni au kinywaji cha roho, ndivyo maandiko yanavyosema, au mkate, tajwa tu namna hiyo kwa majina haya. Maanake tunaungamanisha miili yetu na Kristo mwenyewe, na ni sehemu ya agizo au maagizo ya kanisa kwamba muwe mnafanya hivi mara kwa mara. Kanisa la kwanza walikuwa wanafanya hivyo kila Jumapili, kushiriki chakula cha Bwana kwa sababu ya umuhimu wake, na watu wanaandaliwa vizuri tu kwamba mtu awe vizuri, awe mbali na dhambi, awe mbali na vitu fulani fulani, ili kwamba aweze kupokea Kristo vizuri. Kaleni mkate, na unapokea ule mkate, unaungamanishwa wewe na Kristo, na ina nguvu kubwa sana, ina nguvu, na watu wanapokea kwa imani kabisa. Kabla Kristo hajafundisha wanafunzi wake kushiriki, hawajashirikisha, alifundisha kwenye Yohana sura 6, sura 7, sura 8. Alifundisha sana chakula cha Bwana, hasa sura 6 na sura 7. Na ikatokea migawanyiko mikubwa sana, kwa sababu watu walitafsiri kama nyama ya mtu. Akasema mtaula mwili wangu kwenye sura 6 yote, na yoyote aulaye mwili wangu atakuwa na uzima wa milele, maana umemla Kristo. Wanafunzi wakasema tutakulaje mwili wako? Biblia inasema wakakimbia. Bila shaka hii ni imani ya wakanisi, ya wala nyama watu. Leo anatuambia tule nyama, kumbe yeye alikuwa anamaanisha mkate. Huwa yanaweza katoka mafundisho magumu madhabahuni usielewe, kwa sababu yanaeleweka kwa mambo ya rohoni. Na ndio maana Paulo akasema yanatambulika kwa watu wa rohoni, na kuna vitu utatambua kwa sababu wewe ni wa rohoni. Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie kidogo Wakorintho. Ninazungumza meza ya Bwana kama chakula cha roho, huu mkate kama chakula cha roho. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu inataja kama chakula cha rohoni, mstari wa kwanza mpaka watatu pale. Wakorintho wa kwanza, yaani waraka wa Paulo mtume kwa kanisa la Korintho, alipokuwa anawafundisha, anaanza kufundisha meza ya Bwana, chakula cha uzima. Soma.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho.
Wote wakala chakula kile kile Cha roho.
cha roho.
Mstari wa ngapi?
Watatu.
Inaitwa chakula cha nini?
Cha roho.
Haya. Wote wamefanyaje? Kabla hawajala chakula cha roho walikuwa wamepitaje? Wamebatizwa. Yaani kama hujabatizwa unaweza usishiriki mpaka upate ubatizo, ili ujue ubatizo na yenyewe ni ibada ya muhimu. Sasa Paulo akasema walipita chini ya bahari na wakabatizwa wote wakawa wanani? Yaani wa mchungaji Musa. Yaani wakapita na chini la wingu, lakini wakala chakula kile kile cha rohoni. Na kile chakula ilikuwa nini? Sema mana. Yesu asifiwe watakatifu. Semeni mkate. Kwa hiyo kama tunashirikishwa mimi na wewe, hata wale pia aliwashirikisha ujue umuhimu wake. Hata kabla ya Kristo watu walikuwa wanashiriki. Biblia inasema siku za mkate usiotiwa nini? Chachu. Maana haitiwi amira. Ni mikate laini ya ngano. Ni chakula takatifu.
Hebu sema takatifu. Ni meza takatifu na wanapokea watakatifu.
Takatifu.
Kwa hiyo tukitumia tunahesabiwa kwamba tumekuwa kitu hiki na nani?
Amen. Kimoja
Sema na Kristo Yesu.
na Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina umuhimu sana.
Amen.
Ni makosa tu mengi tunafanya kuacha kanisa mpaka miezi mitatu. Hiyo kabisa huwa ni makosa. Ni vema kanisa kila mwezi wanashiriki nini? Maana inakupeleka karibu na nani?
Meza na Kristo.
Inakupeleka karibu na nani?
Na Kristo.
Na kila mwezi unaunganishwa na nani?
Na Kristo.
Unakuwa mmoja na nani?
Na Kristo.
Maana umeingia agano lake kwa kupokea mwili wake. Soma mstari wa 4 tuangalie damu.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
Hebu semeni wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndiyo. Mwamba ule ulikuwa nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Sawa, hebu acha. Kwa sababu baada ya kuungana anakuwa kitu, akaanza minunguniko, akaanza malalamiko, huyu Mungu hatumuoni, hana majibu.
Pamoja.
Wewe na wewe Musa sogea tukakupiga kwa mawe, mbona hueleweki? Sasa wewe kiasi gani? Wayahudi walikuwa ni watu wenye shingo ngumu sana. Unaelewa eh?
Amen.
Kanisa ina mtihani kidogo. Ukiona mchungaji wa kanisa na miaka 30 mvi zinaota mpaka hapa, sio uzee, ni makanisa namsehesha.
Yes.
Tawi hili linamsumbua. Kama mimi tawi la Mtego juzi mpaka nikahisi kidogo. Nikaanza kuangalia angalia. Kijana mwenyewe aliyomfukuza yule pale. Nimemgharamia toka kule. Nimemgharamia toka unapita Handeni kuna kijiji inaitwa Kunchi. Francis, hongera sana. Nimekusumbua sana eh? Mpaka ameuza hilo tutaki kusikia. Hatutaki kuomba chochote hapa. Unaelewa hiyo? Mnyanyasaji, mfumo dume, hataki ibada. Tukahakikisha kama sisi tutoka kushiriki kanisa sisi wanaume. Nikamwambia mimi si wanaume. Ila wananijua nikiingia pale. Nikiingia tu siku hiyo. Sasa na mimi naomba tu Mungu ninyamaze kwanza. Nisije nikaenda kutapika na hii hali. Si ndio jamani eh? Nitulie hasira hii fanyeje? Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi miongoni mwao Mungu hakufanyaje?
Amen. Pendeza na
Hakupendezwa nao. Kwa hiyo wao wameletwa, wamemjua Mungu, lakini wakamwasi Mungu. Kwa hiyo mkate unaitwa chakula cha nini?
cha Roho.
Na hii divai pia inaitwa nini? Kinywaji cha Roho. Hayo ndio majina, si ndio?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi tuangalie hii hapa. Tunaposhiriki tunaungamanishwa na yeye, na au pili tunaposhiriki tunakuwa roho moja na yeye. Sasa tuone mistari miwili hapa au mitatu, alafu tuende tubariki hii meza ya Bwana. Wakorintho wa kwanza, nendeni sura 11 mstari wa 23 mpaka 26, namna ambaye Kristo alitumia.
Wakorintho wa kwanza mstari wa mlango wa 13 mstari.
Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 23 mpaka wa 26.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, niliyowapa nanyi, na ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi.
Kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo tunapokwenda kushiriki baadaye tunafanya nini?
Ukumbusho.
Yes, tunafanya nini?
Ukumbusho.
Yaani tunafanya ibada yake. Yaani tunafanya ibada ya kumbukumbu ya Bwana. I said ni neno zuri sana.
Amen.
Hebu sema tunaenda kufanya ukumbusho.
Tunaenda kufanya ukumbusho.
Yes,
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ajapo. Yaani tunamtukuza.
Alikufa akafufuka, alikufa akafufuka, alikufa akafufuka. Tunatangaza moto wa Bwana mpaka atakapofanyaje? Sasa ukisoma mistari ya mbele 27, 28 kuna onyo pale kwamba uwe unapambanua mwili wako ndio ule. Kama hauko sawa, wewe goma. Wewe nenda kaangalie kwenye mtandao. Sawa eh?
Amen.
Usishiriki kama umekoroga mambo.
Kabisa. Ndio.
Sawa eh? Kama kuna mtu hampeani mikono, kama kuna mtu hamuelewani, tengeneza kwanza.
Amen. Ndio. Amen.
Mathayo sura 26 mstari wa 26 mpaka 28 tunamalizia hapo. Wakati huo tunakwenda kumalizia hapo, tutakwenda kubariki huo mkate
Mathayo 26 mstari.
wa 26 mpaka 28.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema.
Hebu semeni, akawapa wanafunzi wake akasema.
Akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa jina la Bwana. Na baraka hizo zote tunazokuombeaga ukapona, ndio pia tunaweka mikono juu ya mkate huu, unageuzwa katika ulimwengu wa roho, unakuwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Haleluya kwa Mungu. Na si ajabu kala alafu ukapona pia ugonjwa.
Amen.
Si ajabu katumia hapa pia vifungo vikaondoka, maana ina uhai wa Kristo.
Amen. Amen. Amina.
Basi akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho, na amekibariki akasema twaeni nyinyi nyote.
Ndio.